Kwa sababu tumepata uchungu sana mpaka father wa kanisa ambaye anaeneza mambo ya amani na anaeneza mambo ya Mungu kuuawa. Ni wakora, sio jamii. Na sisi tumesema wakora hatutaki, hatutaki wawe kati yetu.
Na tunataka kuita Waziri Murkomen. Tumekuambia kila wakati kwamba usipotoa wakora wenye wako ndani ya watu, hasara kama hii ndio inaweza inapatikana sasa. Sasa tutasikia sasa kwamba oh, serikali itafanya kila kitu, kila juhudi wale kupatikana. Wamekuwa wakifanya nini? So waziri, tumekuwa tukikwambia kitu chukua hatua, kwa sababu tusingoje mpaka something tragic kama hii ambayo imefanyika kwa padri ndio sasa serikali, nguvu ya serikali ionekane. Hiyo si haitusaidii.
Yale yalifanyika jana kule Marakwet, tunakemea hiyo in the strongest terms possible, kwa sababu waziri wetu naona anafanya kazi mzuri. Tumeona wale wahalifu wachache wanakuwa wanakabiliwa vilivyo, kumbe wengine wafurahi hiyo. Lakini ninamwambia Waziri Murkomen, endelea kufanya hiyo kazi, kufinya hao watu, because we need security in this area. Bila security hakuna maendeleo.
Sasa security pamoja na wale watu washike kwanza, mtu wa Mungu kufanyiwa hivyo ni laana tusipofanya kitu. Kwa hivyo nataka niambie hata Waziri Murkomen, tutakusaidia mpaka tujue ni nini ambayo inafanyika. Najua sisi wengine tunajua kutupa viatu na kuangalia mara ya mbuzi, nasema yuko hapa hivi, na msipofanya tutajitokeza, tunaenda kunyorosha hapo, alafu tukutane mbinguni tujue nani na nani huko juu.